Halo.
Nani Abdurrahman?
Haifiki, haifiki. Ama tusonge hapo Mwanyule. Alhaji hapa hapa, aturudi hivi kidogo. Pita, pita, pita shekhe, usiwache hawa. Wewe pita, wacha wenye kupita hawaishi hawa. Tayari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Kwa mara nyingine tena tumesimama hapa kwa ajili ya ndugu zetu wa Gaza. Kidogo. Habari zinazotufikia kutoka Gaza, kutoka ardhi ya Palestine, ndugu zetu wanamalizwa. Sehemu walizokimbilia katika mahema yanachomwa, wanahabari wanachomwa wakiwa hai, ulimwengu unanyamaza. Gaza iko katika pumzi zake za mwisho. Ulimwengu unashuhudia mauaji haya yanayoendelea katika ardhi ya Gaza. Leo tumesimama hapa kuweza kuzungumzia kadhia hii na kuzungumzia suluhisho la muda na suluhisho la daima la hakika juu ya kadhia ya Gaza. Mwito kwa wasomi, maulamaa na maustadhi na mashekhe, mwito kwa viongozi na wanahabari, kila ambaye kwamba atanyamazia kadhia ya Gaza akawa ni mwenye kuwakadhilisha watu wa Gaza, aandae majibu atakayomjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sote tutaulizwa juu ya watu wanauawa bila ya hatia ndani ya ardhi ya Gaza. Kila ambaye kwamba amelinyamazia swala hili na ana uwezo wa kuzungumza, ajue atahesabiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Habari zinazotufikia kutoka Gaza ni habari za kusikitisha. Wizara ya afya katika ardhi ya Gaza yasema ya kwamba wako katika pumzi zao za mwisho. Kumbuka sasa elekea miaka 2 kutoka 2023, sasa tuko 2025, wanapigwa mabomu kila leo. Juzi kulikuwa na jumba ambalo kwamba nataka kuangushwa Mombasa, tuliona tahadhari iliyotolewa takriban mita 1.5, watu wameambiwa wasisonge karibu, kwa sababu athari ya lile bomu litakaopigwa katika kuporomosha ile nyumba ina hatari ya kuweza kuwadhuru watu ambao kwamba wako karibu. Wagonjwa wakatolewa katika hospitali ya Coast General Mombasa, bali wale ambao kwamba hali zao ni mahututi wakatolewa nao katika hospitali kama hii. Lakini ndugu zetu wa Gaza hakuna wa kuwanusuru, hawana wa kuwahami, bali Gaza yote imepigwa mabomu, hakuna sehemu iko salama. Mahema waliokimbilia yapigwa mabomu, na ulimwengu unashuhudia haya na umenyamazia. Kwa hakika ni ulimwengu uliojaa dhulma, ni ulimwengu wa kirasilimali wa kishetani ambao kwamba haujali, hauna utu.
Haujali watu wanaoangamizwa. Ikhwani fillah, tupaze sauti zetu ya kwamba suluhisho la muda ni wanajeshi kupelekwa katika ardhi ya Filastini. Waislamu wana majeshi wengi, wana jeshi kubwa katika biladi za Kiislamu. Suluhisho ni jeshi kupelekwa, na suluhisho la muda ni Waislamu kuwa na ngao yao, Waislamu kuwa na kiongozi wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, innama limamu junna yuqatalu min waraihi wa yuttaqa bihi. Na inshallah kutoka hapa tutaelekeza ujumbe kwa watu wa Palestine na Gaza na kwa majeshi ya Kiislamu. Ujumbe tutausoma kwa lugha ya Kiarabu na tutarajia utakuwa ni wenye kuwafikia ahlul halli wal aqdi, na utawafikia watu, utakuwa ni wenye kugusa nyoyo zao. Bismillahi rahmani rahim. Min Kenya ila Gaza, salamun alaykum wa sabrun jamil. Ya ahlana as-samidina fi Gaza, nuqsimu billah law kana lana fi Kenya quwwa lasara'na ilaykum nahmilu arwahana ala al-akuf nuqatilu aduwakum aduwana nakunu fi as-sufuf al-ula ma'akum fa antum ahlu ar-ribat wa antum taju al-umma wa mihrab karamatiha, lakin la hilata lana illa ad-du'a wala quwwata illa billah. Qulubuna ma'akum, dumu'una la tajiffu ala atfalikum, wa suduruna taghli ghadaban ala taqa'us al-juyush. Aina antum ya juyush al-muslimin? Ama fikum rajulun rashid? Ama ana الفجر؟ يا أمة محمد، إن الحل هو الخلافة. نعم، الخلافة التي تسير الجيوش وتحرر الأرض وتثأر للعرض. فقد قال الحبيب: إنما الإمام جنة يقاتل من ورائه ويتقى به. قوموا لنصرتها وأقيموها، فهي وعد الله وبشارة نبيكم، وغزة تناديكم، فهل مجيب؟ اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في غزة. اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود الغاصبين. اللهم حرر مسجد الأقصى من قبضة اليهود. اللهم انصر أمة محمد، اللهم أيد أمة محمد، اللهم فرج عن أمة محمد، اللهم وال من والاها وعاد من عاداها، وبلغها من الفتح المبين والنصر العزيز في كل زمان ومكان غاية مناها. اللهم أيد بها شرك القويم ودينك المبين، وأدم عزها ومجدها إلى يوم الدين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا.